اللهم إنا نحمدك ونستعينك ونستهديك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله. نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونهجر ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد. نرجو رحمتك ونخشى عذابك، فقنا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على هذا النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر، ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث، ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم، وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. يقول سبحانه: وإن تعدوا نعمة الله لا تحسوها. أيها المؤمنون عباد الله، baada ya kumhimidi subhana pamoja na kumwombea ziada sala na salam Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja na ali zake na masahaba zake na wote watakaowafuata kwa wema mpaka siku ya Kiyama. Ayuha almuslimuna ibadallah, hakika neema za Allah subhana alizotuneemesha waja wake kathiratun la tuaddu wala tuhsa, ni nyingi mno, hatuwezi kuzidhibiti kwa mahisabu yoyote. Na inatosha kuwa ni ushahidi wa hili maneno ya Allah subhanahu aliposema, wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, na lau mtaanza kuzihisabu neema mlizoneemeshwa na Allah subhanahu, hakika hamwezi kudhibiti hisabu yake. Aya hii ni ushahidi tosha kwamba neema za Allah subhanahu wa ta'ala alizotuneemesha waja wake ni nyingi mno, na zile ambazo tutajaribu kuzitaja na kuziorodhesha ni sehemu ndogo katika neema hizo tulizoneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi sasa kila ambacho tunakiona, kila ambacho tunakisikia, kila ambacho tunakinusa, na kila ambacho tunakifanya, na kila ambacho tunakisema ni sehemu tu katika neema nyingi miongoni mwa neema tulizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika vitu adhim vyenye thamani katika maisha ya mwanadamu ni neema mbalimbali ambazo anazo katika kiwiliwili chake na zile ambazo zinamzunguka katika mazingira yake, kama vile neema za ziada ambazo Allah anaweza akamneemesha huyu akamnyima huyu, anaweza akampa huyu akamnyima mwingine. Kila mmoja akijitathmini anazo neema ambazo labda kwa mwingine hazipo, na huyo mwingine akijitathmini anazo neema ambazo kwa mwingine hazipo. Wa hakadha Allah subhanahu wa ta'ala ametufadhilisha na akatuweka daraja mbalimbali katika kutuneemesha neema zake. Sisi Allah subhanahu ametukhitari kati ya umma mkubwa akatupa neematul Islam. Wako ambao ni ndugu zetu Allah akawanyima neema hii, na wengine ni wazazi wetu Allah akawanyima neema hii, na wengine ni marafiki zetu Allah akawanyima neema hii, na wengine ni majirani zetu Allah akawanyima neema hii. Mpaka mtu unaweza ukajiuliza, hivi fulani Kwa uweledi na elimu na ujuzi alionao, anashindwa kutambua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo Rabbul Alamin, anashindwa kutambua kwamba Allah subhanahu ndiye anayestahiki kuabudiwa. Huenda mtu kwa mtazamo unaomuona nao ukamdhania kwamba huyu hakutakiwa kuwa mpaka sasa hajaitambua dini ya haki, lakini kama wewe umefikia hatua hiyo, Allah amekupa hidayah, hiyo ni neema ulioneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Unatakiwa umshukuru Allah subhanahu kwa neema aliyokupa. Inawezekana una neema ya afya na kuna wagonjwa wamekuzunguka wanaosumbuliwa na maradhi mbalimbali. Inawezekana Allah amekupa neematul aql, kuna wale ambao wanawashuhudia na barabarani ni vichaa wenda wazimu, wanaitamani neema hiyo. Allah amekupa neema ya miguu miwili unatembelea, mikono miwili unakamatia, macho mawili unatazamia, masikio mawili unasikilizia, na ulimi unatamkia. Wako ambao Allah subhanahu wa ta'ala kawanyima neema hizi. Ukitambua thamani ya neema hizi, lazima utambue yale ambayo unatakiwa uyafanye ili uzilinde hizi neema, kwani hayupo mwanadamu mwenye akili timamu, hayupo mwanadamu mwenye akili timamu ambaye yuko tayari kuipoteza neema katika neema alizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa khiari yake, kwa utashi wake. Ikiwa ni hivyo, ili hizi neema zisibadilike na zisituondokee, lazima tufanye yale ambayo yatakuwa ni asbab ya zile neema tulizoneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni neema za kudumu katika haya maisha ya dunia. Famin asbabi hifdhi ni'mati min adami zawaliha, hivyo basi miongoni mwa sababu ambazo zitafanya neema tulizonazo ziendelee kuwepo na ziongezeke na zisiondoke neema hizo, sababu ya kwanza ni shukrul mun'imi, ni kumshukuru yule ambaye amekuneemesha hiyo neema ulionayo. Na neema zote tulizo nazo, iwe neema kubwa au neema ndogo, kulluha min Allah, zote zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fallahu huwa almun'im wa huwa almustahiq lishukr. Hivyo basi Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyetuneemesha na ndiye ambaye anastahiki kushukuriwa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, kumbukeni pale alipowatangazia Mola wenu na kuwahabarisha kwamba ikiwa mtanishukuru kwa zile neema nilizowaneemesha, la azidannakum, nitakupeni ziada katika hizo neema. Kwa hiyo hapa tunaelezwa kwamba katika faida za shukrani, kwanza ni ile neema ulionayo kubaki, lakini zaidi ya hapo Allah anakuongezea maradufu, anakupa ziada fauka ya ziada. Ndio maana wanasema ahlul ilmi, akiwemo Ali ibn Abi Talib, sahaba mtukufu wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema an-ni'ma mawsulatun bishukr washukru mutaalliqun bilmazid. Neema siku zote ili iendelee lazima ihusiane na shukrani. Unapomshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, neema ambayo anakuneemesha Allah anaiendeleza. Washukru mutaalliqun bilmazid, na panapokuwa na shukrani kuna kuja na jambo la ziada ambalo ni kuongezewa ile neema ulioneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yanqati'u wa fala tanqati'u an-ni'ma hatta yanqati'a shukru al-mun'imi. Anasema haiwezi kukatika neema ulioneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala mpaka utakapoamua wewe uliyeneemeshwa kuacha kumshukuru yule aliyekuneemesha ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Hasan al-Basri alayhi rahmatul bari anasema inna Allah subhanahu wa ta'ala la yumatti'u bin-ni'mati ma shaa, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kuwastarehesha waja wake kwa kuwapa neema mbalimbali kwa namna anayotaka kwa kipindi anachotaka. Fa idha lam yushkar, lakini ikitokea Allah hajashukuriwa kwa zile neema ambazo amewaneemesha waja wake, qalabaha alaihim adhaba, inawezekana Allah subhanahu wa ta'ala hizo neema akazibadilisha baada ya kuwa neema zikawa ni adhabu. Kwa sababu ya kwanza katika sababu za kulinda neema ni shukrul mun'im, kumshukuru yule ambaye ametuneemesha na si mwingine ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na shukuru iko aina kadhaa. Aina ya kwanza ya shukrani ni shukrul i'tiraf, Ni shukuru au ni shukrani ya kukiri juu ya yule ambaye amekuneemesha hizo neema, ukiri kwamba hizi neema zote ulizonazo zilizodhihiri na zilizofichika zote zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni hatua ya kwanza ya kumshukuru Allah subhanahu, ukiri kwa dhati ya moyo wako kwamba neema zote ulizonazo adh-dhahira wal-batina zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hatua ya pili, al-iqraru wan-nutqu bil-lisan, ni kukiri na kutamka kwa ulimi wako, ala al-aqalli kusema alhamdulillah, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyenineemesha na neema hizi mbalimbali. Ndio maana miongoni mwa adhkar tulizofundishwa na Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, sehemu nyingi zimeambatana adhkari hizo na alhamdulillah. Mtu anapoamka kutoka usingizini, katika dua ambazo anasoma alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Limadha alhamdulillah? Kwa sababu Allah amekupa neema ya uhai kwa siku nyingine, kwa mara nyingine wanasema alhamdulillah. Unapomaliza kula chakula, alhamdulillah, umekula chakula vizuri, kimekaa tumboni vizuri, unamalizia kwa kusema alhamdulillah, kwa sababu yupo ambaye anatamani kula kwa utaratibu unaoutumia wewe, lakini hawezi. Mwingine vyakula vyake vimebadilika, mwingine njia pia ya kutumbukizia chakula kwenye tumbo imebadilika. Baada ya kuwa atumie mdomo, inawezekana anatumia mpira. Baada ya kuwa ale vyakula ambavyo anavipenda na anavitamani, anakula chakula ambavyo ama vyakula ambavyo amepangiwa na daktari. Haijalishi anavipenda ama havipendi, madamu tu hali yake iko hivyo. Lakini wewe masha Allah. Na wengine inawezekana pia hawana miko, anachanganya vyakula na tumbo lake liko vizuri. Hii ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini usiseme alhamdulillah? Kwa hiyo alhamdulillah ni hatua ya pili katika shukrani ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hatua ya tatu na kubwa zaidi ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuitumia ile neema aliyokupa kwa namna sahihi aliyokuelekeza. Allah amekupa neematu siha, itumie neema ya siha kwa namna sahihi. Allah amekupa neematul aql, itumie neema ya akili kwa matumizi sahihi. Allah amekupa neematul basar, yatumie macho matumizi sahihi. Allah amekupa neematul ilm, itumie elimu matumizi sahihi. Allah amekupa neematul mal, itumie mali uliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala katika matumizi sahihi. Huyu hapa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi anatupigia mfano hai katika kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kivitendo. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, katika ada yake na kawaida yake alikuwa kila usiku anasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala qiyamul layl, na kilikuwa chake ni kisimamo kirefu mpaka inafikia miguu yake alayhi salatu wasalam inavimba min tuli alqiyam, kutokana na urefu wa kisimamo. Na Aisha radhiallahu ta'ala anha anastaajabu kutokana na hali hii, anamuuliza Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Rasulullah, ma laka taqumu hatta tatafattar qadamak wa qad ghufira laka min dhanbika wa ma ta'akhkhar, wa qad ghufira laka min dhanbika ma taqaddama wa ma ta'akhkhar. Ewe mtume wa Allah, kwa nini unajichosha? Unasimama usiku muda mrefu mpaka miguu yako inavimba, ile hali Allah ameshakusamehe madhambi yako yaliyotangulia na yatakayokuja. Kwa nini unajipa hizi tabu? Faqala alayhi salatu wassalam, afala akunu abdan shakura, hivi kwa nini nisiwe mja ambaye ana shukrani? Kwa hiyo hiki kiamu kirefu alichokuwa anakisimama sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja na kuwa amesamehewa madhambi yake yaliyotangulia na yatakayokuja, kumbe ilikuwa tu ni sehemu katika kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema nyingi alizomneemesha, ikiwemo hiyo neema ya kusamehewa madhambi yake yote. Huu ndio ukweli wa shukrani tunaojifunza kutoka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Inawezekana ukakiri kwa moyo wako, ukatamka kwa ulimi wako, lakini kama neema unaitumia katika matumizi yasiyokuwa sahihi, bado hujafikia katika kilele cha kumshukuru yule ambaye amekuneemesha. Asababu thani min asbabi baqa'i ni'ma wa adami zawaliha, sababu ya pili katika sababu za kutunza neema na kuilinda neema, tarkul maasi, Ni kuacha kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, hususan kupitia ile neema uliyoneemeshwa. Kuacha na kuwa mbali na kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu katika sababu za kudumu kwa neema, iwe neema hiyo itakavyokuwa. Itumie vizuri, usiitumie katika kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi Allah ameahidi kwamba neema yako ataitunza na atailinda. Lakini tukirudi ndani ya Qur'an, Allah ametupigia baadhi ya mifano ya baadhi ya miji na baadhi ya watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala asbagha alaihim ni'amahu dhahiratan wa batina, aliwateremshia kwa wingi neema zake, lakini zile neema wakazipokea kwa kumkufuru aliyewaneemesha na kuyafanya yale yanayomkasirisha Allah, akazibadilisha zikawa ni adhabu baada ya kuwa ni neema. Yaqulu subhana wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna yatiha rizquha ragadan min kulli makan madha fa'alat hadhihi alqarya fakafarat bian'ami llah ma an-natija fadhaqaha Allahu libasa al-ju' wal khawf bima kanu yasna'un. Al-aya. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة. Allah anatupigia mfano wa mji ambao ulikuwa na utulivu, ulikuwa na amani mji huo. Yatiha rizquha ragadan min kulli makan, riziki ya wakazi wa mji huo inakuja kwa wingi kutoka katika kila nchi ya dunia. Mji huu ni mji wa Makka, ni mji ambao Allah subhanahu wa ta'ala anauelezea zama hizo, kipindi ambacho miji ya jirani ilikuwa ina vita, watu wanaishi bila ya amani, lakini mji wa Makka ulikuwa na amani. Awalam yarau anna ja'alna haraman amina wa yatakhatafu an-nasu min hawlihim, hivi wakazi wa Makka hawaoni kwamba tumefanya mji huu kuwa ni mji wa amani? Ukitoka tu nje ya Makka watu hawana amani. Wa yatakhatafu an-nasu min hawlihim, watu wananyakuliwa nyakuliwa nje ya mji huu wa Makka, lakini watu wa Makka wanaishi kwa amani, walijisahau kwa hizi neema walizoneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kilichotokea, fakafarat bi an'umillah, wakazi wa mji huu wakazikufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwemo kumkufuru Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Fadhaqaha Allahu libasa aljuu' wal khawf bima kanu yasnaun, Allah akawavisha wakazi wa mji huu vazi la njaa pamoja na uoga na khauf, na haya ni malipo kwa kile ambacho walikifanya. Ilishapita kipindi wakazi wa Maka wakapigwa na dharba ya ukame na njaa, mpaka watu wakawa wanakula majani, wanakula nyasi, baada ya kumkadhibisha Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na Bwana Mtume alayhi salatu wasalam aliwaombea dua mbaya baada ya kuwa amemkataa, akasema: Allahumma shdud wat'ataka ala Mudar waj'alha alayhim sinina kasini Yusuf, ewe Allah wakazie hali hili kabila la Mudar, waj'alha alayhim sinina kasini Yusuf, na hebu wapitishie kipindi cha ukame kama ule ukame uliotokea wakati wa Nabiyullah Yusuf kabla ya kuja muda wa kilimo na mavuno. Kweli hali hii ikatokea mpaka mmoja wao akiwa anatazama juu anaona kama vile kuna kiwingu, na wala hakuna kiwingu, kwa sababu macho pia yameanza kupoteza mwangaza, yameanza kupoteza nguvu ya kuona na kutazama. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, fartaqib yawma ta'ti as-sama'u bidukhanin mubin. Baadhi al-mufassirin wanasema huo moshi uliokuwa unadhihiri juu ya mbingu ni ule moshi walikuwa wanauona wakati Allah anawapa adhabu ya njaa na adhabu ya ukame. Watu wa Makka walikuwa katika amani. Liila fi Quraish ila fihim rihlat ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Hawakuwa na njaa, hawakuwa na vita, lakini baada ya kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kumkataa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, neema zote walizoneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ikapita kipindi neema hizi zikabadilika zikawa ni adhabu. Kwa hiyo hili likawa ni funzo na hili ni somo kwa kila ambaye Allah atamneemesha kwa neema yoyote, iwe ndogo neema hiyo ama iwe kubwa, ajaribu kuitumia katika namna sahihi, na asijaribu hata siku moja kuitumia neema hiyo hiyo au nyingine yoyote kwa kuyafanya yale ambayo yanamkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah hajakosea kukupa wewe akamnyima huyu.
Hiyo neema uliopewa ni mtihani, na hiyo hatua ya maisha uliofikia inawezekana kuna wengi sana wanaitamani, lakini Allah akakukhitari wewe, akakupa neema fulani, akamnyima mwingine. Jiulize, kwa nini mimi? Na akili gani kushinda wote ambao wamenizunguka? Na maarifa gani kushinda wote ambao naishi nao? Kwa nini Allah kaniinua kiasi fulani, wengine hajawafikisha katika hii daraja? Ukijiuliza haya maswali, utapata muda wa kufanya matumizi mazuri ya kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa, ya kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuneemesha. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Thumma as-salatu was-salamu al-atammani al-akmalan ala al-hadi ila siratin mustaqim al-bashir an-nadhir Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurr al-mayamin والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، اتقوا الله تعالى فإنه قد فاز المتقون. اقرأوا إن شئتم قول الله تعالى: إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا، إلى آخر الآيات. أيها المسلمون عباد الله، tukiendelea na sababu ya tatu, kwa kuwa muda tayari si rafiki, katika sababu ambazo tukizingatia na kuzitekeleza neema tulizoneemeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala zitadumu na zitabaki. Sababu hiyo ni kumwangalia yule ambaye yuko chini yako kimaendeleo, wala usimwangalie yule ambaye yuko juu yako kimaendeleo ya kidunia. Wengi katika wale walioneemeshwa inafikia wakati neema walizonazo wanaona hazina maana, hazina thamani, hazina hadhi. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja anaangalia wa juu yake. Wewe ambaye unatembea kwa miguu miwili unatamani uwe na baskeli kwa sababu umemuona fulani ana baskeli. Yule ambaye ana baskeli anatamani awe na pikipiki kwa sababu fulani ana pikipiki. Mwenye pikipiki anatamani kuwa na gari, mwenye gari anatamani kuwa na kingine, mwenye kingine anatamani kuwa na kingine, wa hakadha. Kila mwenye neema akiangalia wa mbele yake, neema yake anaidharau, anaiona si lolote, si chochote. Lakini sheria inatufundisha ili uithamini neema ulionayo, na siku zote ukitambua thamani ya kitu utakitunza kwa gharama yoyote. Bwana Mtume anatuelekeza kwenye hizi neema za kidunia tuangalie wale walioko nyuma yetu, tusiangalie walioko mbele yetu. Qala alayhi salatu wassalam, undhuru ila man huwa asfala minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum fahuwa ajdaru alla tazdaru ni'mat Allahi alaykum, au kama qala alayhi salatu wassalam, undhuru ila man huwa asfala minkum, waangalieni wale ambao wako chini yenu. Kama wewe una baskeli na unaona unapata tabu, kuna mtu anaishi unapoishi, anakwenda unapokwenda, anatembea kwa miguu yake, huyu atasemaje? Kama wewe una pikipiki unaona huna kitu, kwa kumwangalia mwenye gari, kuna mtu anatamani hiyo pikipiki. Huyu mwenye kutamani pikipiki anaitazamaje hiyo pikipiki yako? Kama wewe una gari unaangalia aliye mbele zaidi, huku nyuma umeacha watu wangapi? Kwa hiyo ili utambue ukubwa wa neema uliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, angalia umewapita wangapi. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ametufundisha pale ambapo utaona mtu aliyetahiniwa kwa maradhi, kwa tatizo lolote, useme alhamdulillah alladhi afani mimma ibtalahu bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Haya maneno huenda tunayasema lakini hatujazingatia katika maana. Una macho mawili, umekutana na mtu ana jicho moja, tayari umeshamtangulia huyu, unatakiwa useme dua hii, alhamdulillah alladhi afani mimma ibtalaka bih, namshukuru Allah aliyeniafu kwa hiki ambacho amekutahini kwacho. Wafaddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila, na Allah amenifadhilisha juu ya wengi ya wale ambao amewaumba. Kwa hiyo huyu mmoja aliyepita mbele yako ni mfano tu, lakini wako wengi umewatangulia katika vingi. Hivi sasa tuko hapa, inawezekana baadhi yetu hatujanywa chai asubuhi na wala hatujui mchana tutakula nini, lakini alhamdulillah mpaka sasa Allah ametupa afya, tumejiandaa, tumekuja kwenye salatul Jumu'ah. Kuna mwingine yuko hospitali wala hafikirii kula, anafikiria atapona lini na yeye ahudhurie katika msikiti asikilize khutbatul Jumu'ah. Kwa hiyo huyu umempita hatua ngapi?
Ni neema kubwa kiasi gani uliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo Allah hajampa huyu aliyeko kwenye kitanda, siku nenda siku rudi, masaa nenda masaa rudi. Kwa hiyo ukitaka kujua ukubwa wa neema uliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, usiangalie aliyoko kichwani kwako, angalia aliyoko miguuni kwako, na walioko huku chini inawezekana ni wengi zaidi kuliko walioko huku juu. Kwa hiyo Bwana Mtume anasema tazameni wa chini, msitazame wa juu. Fahuwa ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaykum, hii itakufanyeni msizidharau neema mlizoneemeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khitaman, sababu ya mwisho na jambo la mwisho ambalo tunamalizia ni kuendelea kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akutunzie neema alizokuneemesha na kuongezee neema zaidi ya zile ambazo amekuneemesha. Na ilikuwa katika dua za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kama akhraja al-Imam Muslim fi sahihi, Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik. Hii ni dua katika dua alizokuwa anaziomba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Allahumma, ewe Allah, inni a'udhu bik, hakika mimi najilinda kwako, min zawali ni'matik, kutokana na kuondokewa na neema zako. Allah, najilinda kwako, neema zako ulizonineemesha zisiniondokee. Haya ni maneno aliyokuwa anayasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aendelee kumneemesha, aendelee kumhifadhia zile neema ambazo amemneemesha. Ikiwa hii ni dua ya Mtume, nasi pia tunatakiwa tumuige Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, pamoja na yote ambayo tumekumbushana, lakini na hili la dua vile vile lina nafasi yake, lina makana yake, tusilisahau. Mambo manne tuliyoyataja ni baadhi ya mambo tu ambayo Muislamu akiyazingatia itakuwa ni sababu ya neema alizoneemeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuendelea kubaki na kuendelea kudumu. Nikiyaorodhesha kwa haraka haraka, tumesema jambo la kwanza ni shukrul mun'im, ni kumshukuru yule ambaye amekuneemesha ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, tarkul maasi, ni kuacha maasiya, ni kuacha kuyafanya yote yasiyopendwa na kuridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Thalithan, jambo la tatu ambalo tumelitaja ni ad-du'a, kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umuombe Allah akutunzie neema yako. Lakini jambo la nne pamoja na lilikuwa ndio la tatu ni kumwangalia yule ambaye yuko chini yako katika neema, usimwangalie yule ambaye yuko juu yako. Haya manne ukiyazingatia pamoja na mengine na kuyafanyia kazi, tunatarajia kwa idhni ya Allah, Allah atazilinda neema alizokuneemesha, lakini zaidi ya hapo atakuongezea neema fauka ya neema. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuneemeshe neema mbalimbali kama tunavyomuomba Subhana, atulindie na atutunzie zile neema ambazo ametuneemesha, atupe uwezo wa kuweza kumshukuru ili neema zibaki na kuongezeka. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Ibadallah, sallu wa sallim ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah, fa inna Allaha ya'murukum bidhalika hina yaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا واهد بنا واصلحنا وأصلح بنا. اللهم اهد شباب المسلمين، اللهم أصلح شباب المسلمين، اللهم قو شوكة المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.